Siasa katika muungano wa wauguzi zinalaumiwa kwa migomo ya mara kwa mara ya madaktari bila kuwepo kwa suluhu yoyote. Wahudumu wa afya wamesema kwamba Seth Panyako sio chaguo la madaktari kwani hajachaguliwa kisheria. Madai hayo yanaibuka wakati ambapo wauguzi katika kaunti ya Nairobi wametoa notisi ya siku 21 ya kupitia kwa Panyako huyo huyo kwamba wataandaa mgomo wa kutetea mshahara na maslahi yao. Ni Kuambua na taarifa hiyo.
The Kenya National Union of Nurses, in collaboration with other health workers, hereby announce that they will proceed with a strike as issued by the General Secretary, Kenya Union of Nurses, Brother Seth Panyako.
Ni ilani iliyotolewa mapema leo na wauguzi wa kaunti ya Nairobi, kamanda wake akiwa Seth Panyako anayeaminika kuwa katibu mkuu wa muungano huo wa wauguzi. Kichocheo kikubwa cha wao kususia kazi siku ya siku itakapofika ni kucheleweshwa kwa mishahara pamoja na marupurupu yao. Lakini wauguzi hao wanaponoa kucha zao, aliyekuwa mwenyekiti wa magavana Bwana Isaac Ruto amesema kuwa wauguzi wana haki ya kugoma japokuwa si suluhu. Anayelaumiwa hapa ni serikali kuu.
And this strike will run as long as the government is not willing to listen to our grievances. We also request the public to prepare in time, start to transfer their patients from the public hospitals to private ones by 30th of August 2015.
Even governors have not been paid if we were to go on strike. But let me also tell you something else. What is happening also within the medical staff is that there is another question about all promotions that were never done by the national government. And the salary, the doctors and nurses are asking us to give them arrears dating back to 10 years ago.
Huku moshi wa mgomo ukifuka, baadhi ya wauguzi walifika mahakamani kupinga uongozi wa Seth Panyako. Wauguzi hao wanadai kuwa mamlaka ya Panyako hayakutokana na uchaguzi wa wauguzi, ila kikundi cha watu wachache kilichojipa jukumu hilo.
We are concerned that the Kenya National Union of Nurses is sick in the ICU. All this courtesy of one man, Seth Panyako. We know that his theatrics have been a bit entertaining for some time, but not anymore, especially when members' careers are at risk and the life of Kenyans are being lost.
Wauguzi hao wamesema kuwa wanaunga mkono mgomo iwapo utaongozwa na viongozi waliochaguliwa na wauguzi tu. Aidha, wamemlaumu Panyako kwa masaibu yaliyowapata wauguzi waliopigwa kalamu katika hospitali ya Pumwani.
Agreement with the strike for as long as it's not called by illegitimate officials. We as members demand for elections to salvage our union. Nursing is rich with leaders, and enough is enough with Panyako's drama, and that's why we are in court to demand that the orders issued on 5th December directing that the Kenya National Union of Nurses hold elections both at branch and national office is complied with.
Kuthibitisha madai yao, wauguzi hao walitoa stakabadhi. Kwa mfano, stakabadhi hizi zilizotiwa sahihi na msajili wa miungano ya wafanyikazi Bigi Sheha. Hapa Seth Panyako ni katibu mkuu wa muungano wa wataalamu wa matibabu na wafanyikazi husika, yani Kempas, hatua ambayo wauguzi wanasema ni kinyume cha sheria kusimamia miungano miwili. Utepetevu katika afisi hiyo umeonekana zaidi katika barua hizi zilizotiwa saini siku moja zikionyesha majina tofauti kwenye nyadhifa sawa katika muungano wa wauguzi. Wamefika mahakamani kushinikiza uchaguzi wa kiongozi mpya anayetambulika na serikali, wakidai kuwa Seth Panyako hatambuliki kabisa na serikali. Hivyo basi ndio maana wahudumu wa afya wanapata tabu wanazopitia kwa muda sasa. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.